Nchini. Na ili kuyazungumza haya nina bahati ya kuwa na wakili mwandamizi katika sekta hii ambaye ni ndugu Godwin Musa Mwapongo. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Asante Elisha.
Pengine tukianzia hapo, tukizungumza kwa maana ya sekta ya sheria, kwa muda ambao umekuwa kwenye sekta hiyo, unaitazamaje? Unafikiri inafanya kazi kwa jinsi ambavyo matarajio ya watu wanataraji iwe hivyo, ama inafanya kazi chini ya wastani wa kiwango ambacho kilistahiki kufanyika?
Asante ndugu Elisha. Niseme kwanza kwamba tumepiga hatua kubwa kwa sababu njia ambayo watu wanaweza kuifanya ya kistaarabu ya kutatua matatizo yao ni kupitia mahakama.
Mahakama.
Mnapokuwa na tofauti zenu mkaamua msipigane ngumi, badala yake muende mbele ya vyombo vya sheria ili vile vyombo vya sheria ndo muelezwe pale nani mwenye haki na nani asiye na haki, na mwenye haki ana haki kwa kiwango gani na usiyekuwa na haki una haki kwa kiwango gani. Na kama mazingira yatatendeka akiwa ya uwazi, hata yule aliyeshindwa anaridhika, hata yule aliyeshinda na yeye haoni kama anaona kabisa kwamba amepata haki yake iliyo sahihi na sio ziada ya vile ambavyo alistahili kupata. Kwa hiyo katika mantiki hiyo naona kama tumepiga hatua. Tumepiga hatua kwa sababu sioni watu wakiacha kutumia mahakama pale ambapo wanaona kwamba wanataka kupata haki na wana tashwishi ya kutaka kupata kujua nini anachostahili na nini ambacho hastahili. Pamoja na kwamba bado tuna changamoto kwenye upande hasa wa matumizi ya mahakama, kwamba zile taratibu za kimahakama kuweza kutafuta haki si nyepesi kama ambavyo mtu kwa kawaida tu angeweza akaingia akapata haki anavyostahili. Yaani sio kama anavyoweza kwenda kwa balozi wa nyumba kumi kesho asubuhi akaitisha kikao akafanya. Hapana. Ule ni mchakato kidogo ambao una vitu kadhaa vya kuvifuatilia, uandae hiki jaraka na nini, ukusanye ushahidi wako, baadaye kesi ije ifike mpaka hatua ya kusikilizwa. Na kwa mujibu wa katiba yetu, hasa ile ibara ya 107B nadhani, inategemewa kwamba mahakama ifanye kazi zaidi ya kuleta mapatano, maelewano zaidi. Mfumo wetu ni wa mtu ambaye anashinda kila kitu na anayekosa anakosa kila kitu. Yaani judgment zetu hazina draw.
Lazima mshindi apatikane.
Lazima mshindi apatikane. Lakini sasa unapomaliza mashauri kwa njia ya mapatano inaleta utengamano mzuri kwenye jamii na mnajenga umoja. Kwa sababu mwenye mapungufu yake anayaona tayari, analizika kwamba ni kweli hapa nina mapungufu na nini, kwa hiyo nilipasha kufanya hivi au hii ni stahili ya mwenzangu, kweli kweli si yangu. Chukulia kwa mfano wananchi wawili wana hati za kiwanja.
Sasa.
Lakini ni kweli kabisa kwamba kiwanja kimoja hakiwezi kuwa na hati mbili.
Mbili.
Na ni kweli kabisa kwamba zile hati haziwezi kuwa zote zilitoka siku hiyo hiyo muda huo huo.
Muda huo lazima kuna
Lazima kuna moja iliyotangulia. Sasa unapomwambia mwananchi kwamba huyu mwenzako huyu hati yake aliipata tarehe 2, wewe hati yako hii ulipewa tarehe 3 ya kiwanja hiki hiki. Kwa hiyo sasa wewe tarehe 3 ulipokuwa unapewa hii hati ya kiwanja hiki, kilikuwa hiki kiwanja hakipo. Karatasi kweli umepewa lile linaloitwa hati, lakini kiwanja kilikuwa hakipo kwa sababu tayari alikuwa ameshapewa mtu mwingine Anamiliki.
Anamiliki.
Kwa hiyo huyo aliyekupa wewe hakuwa na cha kukupa. Sasa mwananchi akifika kwenye hatua ile unapomwambia vile anaanza kuelewa. Kumbe kwa hata hisia za kwamba kuna rushwa zinakuwa hazipo, zinatoweka. Vivyo hivyo ukienda kwa mwananchi ambaye labda alikuwa na deni, Amekwenda mahakamani, anataka kudai labda madai yake, labda alikuwa ni anadai labda ni bima, labda kuna ajali tokea na nini. Sasa anaambiwa kweli hii ni sawa sawa kabisa, ni haki yako kabisa, lakini haki hii ulitakiwa wewe umeitekeleza ndani ya miaka 6. Sasa wewe umekuja mwaka wa 7. Hatukukatazi kwenda kumdai, nenda kamdai, akikulipa haya, lakini kuja mahakamani hautaweza, kwa sababu sheria inakufunga kwamba unatakiwa udai ndani ya muda huu. Ukishindwa ndani ya muda huu, basi inabidi ukaombe kuongezewa muda kwa waziri wa sheria na katiba. Akisha kuongezea muda yule ndio unaweza kuja sasa kuja kudai huku mahakamani.
Kubwa hapa ni
Sasa kwa kumueleza yule mwananchi akaelewa hayo, ni rahisi sana kujua kwamba kumbe hii ni haki yangu, kwa sababu humwambii kwamba sio haki yako, ni haki yako, lakini haki yako hii imeshikiliwaje kisheria? Sasa pale ndio ambapo wakati mwingine pakikosekana, basi hisia zinajengeka haraka na mwananchi kwamba mimi kwa sababu hivi mimi ni mnyonge, kwa hiyo na bahati mbaya sana na hili neno mnyonge limetumika vibaya mno.
uelewa, anaonewa tu.
Yaani mtu akishakuwa basi ana mapungufu, hataki mapungufu yake yale yaonekane, inakimbiliwa kwenye hadithi ya kwamba mimi mnyonge, au kule wamechukua rushwa, au imekuwa hivi.
Okay.
Hapana.
Ndio. Naam, wakili mwandamizi Mwapongo, kwanza niwape hongera kwa kupata uthibitisho wa jaji mkuu kwenye sekta, lakini kwa maana kwamba ameapishwa jana, lakini idadi ya Watanzania tulionao kwa maana ya uhitaji wetu wa huduma hizi za kisheria na ninyi wenye taaluma hizi, mnafikiri kuna uwiano kwamba pengine mahitaji ni makubwa kuliko ninyi idadi mliopo, ama mnaweza mkasaidia kututendea kazi bila matatizo yoyote?
Asante sana. Kwanza niseme kwamba hiyo hongera uliotupa sidhani kama ni sahihi sana, kwa sababu ofisi ya jaji mkuu haikuwa imekosa mtu wa kufanya kazi na haijasimama kufanya kazi.
Ale.
Kwa hiyo tunaweza kumpongeza Jaji Juma, Profesa Juma kuteuliwa kuwa jaji mkuu, lakini ofisi kama ofisi alikuwa anaendelea kufanya kazi na sheria iko wazi, ile ibara ya 100 na nadhani ibara ya 108, 108 inaeleza mamlaka ya rais jinsi ambavyo anaweza kateua jaji mkuu na anavyoweza kuteua jaji wa kukaimu wa mahakama, kaimu jaji mkuu au hata kaimu jaji wa mahakama ya rufaa. Kwa hiyo ile ofisi ilivyokuwa inafanya kazi ni kwamba tu sasa jina lipo la linaloitwa jaji mkuu na kaimu jaji mkuu, lakini kazi zilikuwa zinaenda kama kawaida.
Zile zile,
Hakuna mahali palipokwama kwamba ukafika mahali sasa hiki hatuwezi kukifanya kwa sababu jaji mkuu hayupo.
kwa sababu hakuna hayupo.
Hapana, hapana. Tofauti na vile ambavyo kwamba unaweza kukuta labda mahakama sasa haiko Bagamoyo ya ardhi, unatakiwa uifuate Kibaha, au mahakama ya ardhi ya mabaraza haya unakuta labda katika mikoa miwili baraza la ardhi liko moja. Chukulia mfano, kwa mfano, chukulia mkoa mzima wa Songwe. Mkoa mzima wa Songwe hauna baraza la ardhi.
Liko Mbeya.
Iko Mbeya mjini. Sasa Mbeya mjini huku lile baraza linasikiliza mashauri yanayotoka mkoa wa Songwe, wakati kimsingi ile ni baraza la ardhi la wilaya, litakiwa lisikilize mashauri ya wilaya ya Mbeya, lakini linakwenda mpaka kwenye mkoa mwingine nje tu kabisa hata ya mkoa wake.
Wilaya.
Sasa utatu unaweza kuja huku juu kisheria kwamba je, lile baraza lilipokuwa linavuka ile mipaka ilikuwa ni sawa sawa? Lakini kwa sababu linasaidia kupatanisha wananchi, migogoro mingine inaisha kwa kupatana na ufumbuzi unapatikana, maisha yanaendelea, utengamano upo, tunafurahi. Ni kwa sababu kwamba sasa hatuna labda pengine uwezo wa kuweza kufungua baraza katika spidi ambayo inaenda na spidi ya kufungua mikoa au namna gani au wilaya jinsi zilivyo na mtandao wenyewe wa mahakama unaotakiwa kwenda hasa hizi haya mabaraza. Nije labda kwa upande huo wa uchache wetu. Kwanza mimi nipongeze serikali kwamba kumekuwa na juhudi kubwa sana ya kuongeza idadi ya mawakili kwa miaka ya karibuni.
Zamani ilikuwa mawakili mnaweza mkaapishwa labda 50, 5, 10, 4. Jinsi hivyo miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, watu walikuwa wanazidi kuongezeka. Na miaka karibuni wameongeza sana juhudi ya kuwapisha mawakili kwa idadi kubwa, na hasa baada ya ujio hii wa ujio wa sheria wa shule ya sheria, Law School, imesaidia pia kuweza kutengeneza watu wengi ambao wanaweza kuingia kuwa sasa mawakili kwa tayari kwa ajili ya kusaidia nchi.
Law school.
Lakini wakati huo huo niseme tu kwamba idadi ya majaji tulionao na mahakimu bado haitoshi.
Haitoshi.
Haitoshi. Haitoshi kwa sababu idadi ya ile kazi ni nyeti sana, na unapompangia kwa mfano jaji anakuwa ana mafaili 600 700 kwa mwaka ayafanyie kazi, ni kazi ngumu sana, ni kazi ngumu sana.
Kwa mwaka.
Na wakati mwingine huwa naona kama vile tunachezea afya za majaji wetu, kwa sababu wanafanya kazi katika hali ambayo inamtisha. Anaweza kuingia ofisini akakuta mafaili yamekaa yako 15 au 20.
Yamemzidi hata urefu.
Hiyo siku yote labda nusu ya hayo yamepangwa kusikilizwa. Na saa za kusikiliza ni saa 3 mpaka saa 9:30. Lakini sasa kwa sababu ya pia na yeye kusikia ile uchungu wa jinsi watu wanavyokuja pale wanafuatilia mashauri yao, jaji analazimika kae mpaka saa 11 jioni anasikiliza shauri. Na kesi ikiwa na matatizo sana, ikiwa na labda kwa mfano ni ngumu, kesi kubwa ina mawakili wengi na mashahidi, kwa hiyo unakuta shahidi mmoja tu mnaweza mkaenda naye hata siku 3. Sasa fikiria siku 3 yale mafaili yale yalikuwa yamepangwa 20 20 yakiahirishwa hata siku 3, maana kesi 60 zimesogezwa mbele. Zimesogezwa mbele zikagawanya gawanya kwenye siku tofauti tofauti. Kwa hiyo matokeo yake kwamba mnasukumiza tu mnaenda. Lakini kubwa zaidi ni kwamba majaji hawatoshi. Na mwamko wa wananchi kutumia mahakama unajionyesha kwa idadi ya kesi zilizopo mahakamani.
Mahakamani.
Sasa kwa maana hiyo kunatakiwa sasa kuwe na reciprocal kwamba hii huduma wananchi wanahitaji, majaji wamezidiwa kwa kiwango hiki. Sasa ili hawa wananchi wetu wapate hii huduma sawa sawa, tuongezee idadi ya majaji. Sasa kunaweza kubuniwa tu utaratibu ambao unaweza ukasaidia kwenda na hali ilivyo. Kwa mfano hakuna ambacho kinaweza kikawazuia kuendesha yale mashauri kwa kupata majaji wa ziada kwa ajili tu ya kufanya kazi ya kuweka mambo, kupunguza mzigo wa kazi ulivyo. Kwa nini? Kwa sababu tunao watu wengi ambao wanaweza kuwa majaji kwa maana ya sifa, na wakiteuliwa kwamba wafanye ile kazi kwa muda fulani kwa ajili ya kusaidia kupunguza ule mzigo, inaweza ikasaidia sana wananchi wetu wakapumua, na ikapunguza pia pressure kwa mahakama kufanya kazi katika mrundikano huo wa kesi.
kwa maana ya sifa,
Maana yangu ni kwamba kwa mfano unataka jaji, unamlalamikia jaji kwamba ametoa labda hukumu ambayo haijakidhi kiwango fulani, lakini huangalii mazingira ya kwamba muda alionao wa kufanya ile kazi, vifaa vitendea kazi alivyo navyo na mazingira yake ya kazi jinsi yalivyo, na unavyo vyote vinachangia, na unavyomtunza huyu jaji.
na vyote vinachangia kwenda kwenye hukumu.
Naona? Kwa hiyo kwenye upande wa mawakili nitasema kwamba idadi imeongezeka, inaridhisha, pamoja na kwamba hatujafikia kiwango ambacho tunapaswa kufikia ukilinganisha na wenzetu majirani hapa wa Kenya. Wao idadi yao ni kubwa. Ukiangalia nchi nzima hii sasa hivi na mawakili 6,000 sijui. Sasa 6,000 inawezekana kabisa, inawezekana wangekuwa ni mawakili wa kuhudumia Dar es Salaam peke yake. Lakini tunashukuru hata hivyo kwa hapo tulipofikia, kwa sababu tulikotoka kulikuwa ni hadithi ngumu kidogo. Ni ngumu kabisa kabisa. Unakuta mawakili kuna mkoa hauna hata wakili hata mmoja.
Mmoja.
Kwa sasa hivi tumebakia kwamba inawezekana katika kila wilaya angalau kuna mawakili angalau.
Kuna wakili. Yeah.
Kwa hiyo sasa, lakini kwa upande huo wa waamuzi, kwa maana ya majaji na mahakimu,
Mahakimu.
na mimi naomba niseme tu kupitia nafasi hii kwamba Serikali iwaangalie majaji wetu, iwaongezee nguvu ya majaji wengine wa kuweza kuwasaidia, kwa sababu wananchi wetu wamestaarabika kiasi cha kwamba wanajua ufumbuzi wa matatizo yao ni kupitia njia ya mahakama, na ndio sababu sasa mashauri yamejaa kule mahakamani. Wanataka sasa, wakifika kule nako wanakatishwa tamaa na hofu kwamba wanaanza kutafuta njia nyingine. Njia nyingine ndio hizo, unakuta watu kwa vile wamekata tamaa, mwingine anaangukia kwa waganga ya kienyeji, anafikiri ndio itakuwa suluhisho.
Ndio itakuwa suluhisho.
Mwingine anakutana na hawa wahubiri wengine ambao wanamwambia tutakuombea kesi itaisha, wanaenda na wanachukua sadaka yake, wanasema tunakuombea kesi inaisha. Hivyo hivyo wengine sasa wanaishia kuchukua sheria mkononi. Wanaamua kwamba basi liwalo na liwe, ngoja nifanye hivi. Kwa hiyo katika mazingira hayo, ili sasa jamii yetu, kwa sababu wananchi wameshaonyesha ustaarabu mkubwa wa kuzitumia mahakama, basi kuwe na nguvu ya ziada ya kuweza kuongeza idadi ya mahakama, pamoja na jua kwamba tuna ufinyu wa kibajeti wa kuweza kuwa finance majaji, kwa sababu pia kada ya majaji namna ambavyo wanatunzwa, mishahara yao na package zao kistaafu ni angalau kidogo ni kulingana na kada zingine, lakini isipokuwa kwamba hatuna namna.
Kuongeza.
Ni kama vile ambavyo mgonjwa huwezi ukasema asinywe dawa kwa sababu dawa ina bei kubwa. Hawa wanatibu jamii, na jamii hii ambayo kama wao wasipoipatia huduma itaenda kwenye violence, yani hakutakuwa na order. Watu wakikosa haki unaweza usiwadhibiti hata kwa risasi, lakini wakipata haki au wakiwa na matumaini ya kupata haki kwa njia nyingine, wataenda tu na ule mlolongo, wataumia, lakini atakuwa anaendelea kuona kwamba kuna siku utapata tu. Akishindwa atakata rufaa, akishindwa na katiba yetu imesema mtu atafute haki mpaka mahakama ya juu kabisa kwenye ibara ya 13 ya katiba ya Tanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na mtazamaji, kwa urefu kabisa ameeleza wakili mwandamizi Godwin Mwapongo juu ya hasa umuhimu wa sekta hii, lakini pia kuangaliwa kwa namna gani watenda wasimamiaji wa haki hii, waamuzi katika mfumo huu wa haki ambavyo wanahitajika na idadi inahitajika iongezwe ili kuweza kuendana na wingi wa mashauri yanayokwenda mahakamani kila uchao.